Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amewaasa mawaziri wa Baraza la Mawaziri la Bonde la Mto Nile kutokufanya maamuzi ya kiubinafsi na badala yake kufanya maamuzi yatakayotoa faida kwa nchi zote zinazozunguka bonde la Mto Nile. Lisungu David Kambona kutoka jijini Dar es Salaam ana undani wa taarifa hiyo.
Akihutubia baraza la mawaziri la bonde la mto Nile katika maadhimisho ya 16 ya siku ya nchi zinazozunguka bonde la mto Nile, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango amesema ni vyema nchi zote zikawa kitu kimoja kuliko kila nchi kuwa na maamuzi yake binafsi ya bonde hilo, na linaweza kuchangia migogoro isiyokuwa na tija, kwani mto huo ni kitovu cha nchi zinazozunguka bonde hilo. Ameongeza baraza hilo lina wajibu wa kutoa elimu, kwani zipo shughuli ambazo zinaweza kuharibu hali ya bonde hilo, ikiwemo shughuli za uvuvi pamoja na kilimo.
Hata hivyo, baadhi ya shughuli hizo zinaathiri mazingira ya bonde la mto Nile. Kuongezeka kwa shughuli hizo bila kuzingatia uendelevu wa ikolojia pamoja na utupaji ovyo wa taka za viwandani, uchimbaji wa madini na utiririshaji wa maji machafu umechangia kwa kiasi kikubwa kuchafua mazingira ya bonde hili na kuhatarisha uhai wake na uhai wa wananchi wa nchi zetu. Wengi tunajua zipo juhudi mbalimbali za uhifadhi wa mazingira ya bonde la mto Nile pamoja na vyanzo vyote vya maji, ardhi oevu na madakio yake. Juhudi hizi ni pamoja na kutoa elimu kwa jamii zinazoishi maeneo yanayozunguka bonde la mto Nile. Pamoja na juhudi hizi, napenda nitoe rai kwa taasisi zetu zenye jukumu la ulinzi na usimamizi wa rasilimali za bonde la mto Nile zisimamie kwa nguvu zaidi sera, sheria na taratibu zilizokubaliwa na nchi wanachama.
Kwa upande wake, waziri wa maji Juma Aweso amesema ipo haja ya kulinda bonde hilo, kwani linahudumia nchi nyingi katika bara la Afrika na linaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa ukuaji wa uchumi.
10% ya Waafrika wanategemea bonde la mto Nile. Nini maana yake? Kuimarika kwa bonde la mto Nile ni kuimarika kwa maendeleo ya Afrika, ni kuimarika maendeleo ya dunia. Ninachotaka kuambia ndugu zangu wananchi wanachama, maji hayana mipaka. Ingawa sisi wananchi nchi wanachama tuna mipaka. Njia pekee ya kuimarisha NBI ni umoja na mshikamano wetu katika kuhakikisha tunaimarisha hii taasisi yetu.
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.